Ni wazee wa jamii ya Njuri Ncheke wanalilia serikali na idara ya usalama kuwachukulia hatua waliotekeleza uvamizi katika mpaka wa Isiolo na Meru na kusababisha vifo vya watu 7 mapema wiki hii, la sivyo wachukue hatua mikononi mwao.
Asipoondoka hapa kwa muda wa siku 14, Njuri Ncheke yote itakuya ifunge hiyo nyumba.
Tumesema ya kwamba yule ambaye anasimamia mambo ya mashamba Tigania East aende within 14 days.
Haya yanajiri huku wakazi wa Tigania, kaunti ya Meru, wakifanya maandamano kushinikiza serikali kuchukulia hatua waliotekeleza unyama huo mapema wiki hii na kusababisha vifo vya watu 7 katika mpaka wa Isiolo na Meru. Uvamizi huo unadai kuchochewa na mzozo wa ardhi.
Anakalisha mashamba ya watu, anakupia shamba, kesho anapea yule mwingine. Ile vita nyingi iko hapa ni ya mashamba.
Wakazi wa eneo hilo wanashtumu maafisa wa polisi kwa kutekeleza majukumu yao. Aidha, wengine wanasema kuwa polisi inashirikiana na wahalifu hao huku wakikosa imani na kikosi hicho cha polisi.
Bwana DCC, tumekubaliana hivi. Tumesema serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta leo watuambie kama wameshindwa kulinda watu wa Meru.
Hata wakiripoti hiyo hatuoni ikienda mbali.
Hii mkasa imetendeka pale si kwa sababu ya land conflict. Hii ni wahalifu walikuja na nia zao wakapiga watu marisasi na wakaenda zao. Hiyo ni wakora wa kawaida, si maneno ya land conflict. Na within a few days tutaona matokeo. Kwa hivyo nataka kupanda kuhakikishia kama serikali hiyo wahalifu wanashughulikiwa vile inastahili kwa mujibu wa sheria.
Agnes Mulewa, Undugu TV.